Mjumbe wa kamati kuu ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, GODBLESS Lema ameshindwa kuvumilia kabisa suala la Luhaga Mpina kuhamia chama cha ACT Wazalendo kwa lengo la kugombea urais pindi ifikapo Oktoba mwaka huu wa 2025. GODBLESS Lema ameamua kulivalia njuga suala hilo la Mpina kuhamia ACT Wazalendo kwa lengo la kugombea urais mwaka huu wa 2025 katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba. Lema amemnenea maneno mazito na magumu Luhaga Mpina. Tutakwenda kutazama kwa undani zaidi jinsi ambavyo Lema ameamua kutokulikalia kimya suala la Luhaga Mpina kutimkia ACT Wazalendo. Kwa sasa siasa za aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa mkoa wa Simiyu, Luhaga Mpina wa Chama cha Mapinduzi CCM kutua katika chama cha ACT Wazalendo zinahesabika baada ya kiongozi huyo kubisha hodi huku akieleza kuwa yuko tayari kupeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais, ambapo Habari Kiganjani imedokezwa. Uamuzi huo wa Mpina ambaye ameondolewa katika kinyang'anyiro cha kuwania kuteuliwa na CCM kuwania ubunge wa Kisesa kwa kile kinachoelezwa kuwa ni misimamo yake ya kuikosoa serikali ya sasa ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan unatajwa kuwagawa viongozi wa ACT Wazalendo. Baadhi yao wanahofia misimamo hiyo huku wengine wakieleza kuwa anapaswa kupewa jukwaa hilo. Katikati ya mjadala huo juu ya ujio wa Mpina ndani ya ACT Wazalendo, inadaiwa kumeibuka upinzani mkubwa ndani ya chama huku viongozi wakionyesha kutokuwa tayari kumsimamisha kwenye nafasi hiyo kwa kile kinachoelezwa kuwa mbunge huyo wa zamani haendani na aina ya siasa ya chama hicho. Mpina anasifika kwa siasa ngumu zenye kujikita katika kuikosoa serikali kwa ukali, tofauti na utamaduni wa ACT Wazalendo unaosifika kwa kufanya siasa za masuala ya ujenzi wa hoja. Taarifa za Mpina kujiunga na ACT Wazalendo zimechagizwa zaidi na taarifa za kuongezwa muda kwa watiania wa nafasi ya ubunge ndani ya chama hicho. Katibu Mkuu Ado Shaibu alinukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari akieleza juu ya chama hicho kuongeza muda pasipo kufafanua zaidi ni katika nafasi gani. Sasa moja kwa moja baada ya kuwa imeshathibitika Luhaga Mpina amekwenda chama cha ACT Wazalendo na anapangwa kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kupitia chama hicho. Mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Chadema GODBLESS Lema, haya ndiyo ambayo ameyazungumza. Lema anasema, namnukuu, "Very wrong move umechukua. Nina uhakika utajuta muda si mrefu kwamba hukutulia na kutafakari hitaji la umma. Hakuna kitu kinadanganya kama kupigiwa makofi. Mtu yeyote unapaswa kuwa makini sana wakati unapigiwa makofi. Umezuiwa kuendelea vizuri kimkakati, na uhakika huu mpango umeratibiwa vizuri na umeingia kingi. Kuna wapinzani wanaovaa magwanda ya mageuzi, lakini mioyo yao imejazwa mawazo tofauti. Wamekuwa daraja la watawala na vizuizi vya mabadiliko, wakijifanya kupinga huku wakisafisha mfumo unaotuumiza." Narudia tena, GODBLESS Lema ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Chadema anasema ama amesema baada ya Luhaga Mpina kuthibitika kuwa amehamia chama cha ACT Wazalendo kwa lengo la kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, Lema amezungumza haya: "Very wrong move umechukua. Nina uhakika utajuta muda si mrefu kwamba hukutulia na kutafakari hitaji la umma. Hakuna kitu kinadanganya kama kupigiwa makofi. Mtu yeyote unapaswa kuwa makini sana wakati unapigiwa makofi. Umezuiwa kuendelea vizuri kimkakati, na uhakika huu mpango umeratibiwa vizuri na umeingia kingi. Kuna wapinzani wanaovaa magwanda ya mageuzi, lakini mioyo yao imejazwa mawazo tofauti. Wamekuwa daraja la watawala na vizuizi vya mabadiliko, wakijifanya kupinga huku wakisafisha mfumo unaotuumiza. Hayo ndiyo yamekuwa maneno ya GODBLESS LEMA kwa Luhaga Joelson Mpina baada ya Luhaga Mpina kuwa imethibitishwa anakwenda chama cha ACT Wazalendo kwa lengo la kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025. Taarifa hizo zimethibitishwa leo Agasti 5 mwaka huu wa 2025 kwamba hatimaye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa ambaye kwa sasa ni mstaafu mkoani Simiyu kupitia chama cha CCM Mpina ameonekana kwenye vikao na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, huku duru za kisiasa zikieleza kuwa chama hicho kimeridhia mwanasiasa huyo kujiunga na chama hicho ili kupeperusha bendera yake katika nafasi ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Mpina ambaye ameenguliwa na CCM katika kinyang'anyiro cha kuwania kuteuliwa kugombea ubunge anatajwa kuamua kubadilisha jukwaa la kufanyia siasa na sasa huenda akawa mgombea wa urais kupitia ACT. ACT Wazalendo inatarajiwa kufanya mkutano wake mkuu tarehe 6 Agosti mwaka huu wa 2025 kwa ajili ya kumpitisha mwanachama atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais mwaka huu. Wakati kukiwa na mvutano juu ya ujio wa Mpina ndani ya ACT Wazalendo, baadhi ya wanachama waliowahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi katika chama na baraza kivuli la mawaziri akiwemo Mwalimu Philibert Macheyeki wamesikika wakieleza kuwa Mpina ni turufu kubwa ya kukijenga chama hicho na kukipatia kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Macheyeki amesema kuwa hadi sasa chama hicho kimewatangaza watiania wawili katika nafasi ya urais, yaani kiongozi wa chama Dorothy Semu na Arun Kalikawe, na kwamba ujio wa Mpina utakuwa ni chachu zaidi kwa ajili ya mafanikio ya chama hicho. Luhaga Mpina amejizolea sifa za kuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya awamu ya sita na kinara wa kuibua kashifa mbalimbali nzito za ufisadi hadi kupelekea kusimamishwa kuhudhuria vikao kadhaa vya bunge, alisema Macheyeki. Aliongeza kuwa katika kipindi ambacho CCM haikubaliki na Chadema wakiwa wamefungwa minyororo ya uonevu, ACT Wazalendo inatazamwa kama tumaini pekee lililobaki kwa wapiga kura, hivyo wanapaswa kuwa na mtu atakayeonekana machoni mwa wapiga kura kuwa tumaini lao. Mimi mara zote nimekuwa nikishauri chama kutafuta mgombea ambaye atakidhi kiu ya wapiga kura, mgombea ambaye ataziba pengo la Chadema kutoshiriki uchaguzi. Tunahitaji mgombea urais mwenye nguvu na ushawishi, mgombea ambaye anakubalika kwa wananchi na mwenye uwezo wa kuyaunganisha makundi yote ya wapiga kura, alisema. Kwa maoni yake, Macheyeki alisema kuwa kati ya wagombea waliotia nia ya urais kupitia ACT Wazalendo bado wanakosa sifa hizo na kwamba ni watu wasiojulikana maeneo mengi, hali itakayofanya kuwe na ugumu wa kuhamasisha wapiga kura waliokata tamaa, hasa kwa dhamira ya kupambana na dola. Chama hiki si mali ya Zitto, si mali ya Dorothy, si mali ya Omo, si mali ya Mchinjita wala mali ya yeyote, ni mali ya wanachama wote, na mtu yeyote ana haki ya kugombea. Sisi ni CCM wa kutoa fomu, sisi sio CCM wa kutoa fomu moja. Hatuwezi kuruhusu viongozi wa chama waamue nani awe mgombea bila kuwasikiliza wanachama na wananchi. Alisema vijana watamuunga mkono Mpina bila hofu yoyote, pasipo kujali nani atachukia kwa misimamo yao. Viongozi wa ACT Wazalendo kwa nyakati tofauti walipotafutwa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi juu ya taarifa hizo za Mpina hawakuweza kupatikana. Hata hivyo, tayari chama hicho kimetoa taarifa kufanyika kwa mkutano mkuu wa kitaifa Agosti 6 mwaka huu, mkutano utakaoteua majina ya wagombea urais kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar. Wakati hayo yote yakiwa yanaendelea, siku ya jana tarehe 4 mwezi huu wa 8 na mwaka huu wa 2025, Ni kwamba wakati zoezi la kupiga kura za maoni likiendelea siku hiyo kwa wajumbe wa Chama cha Mapinduzi CCM kuwachagua wagombea wa ubunge na udiwani watakaokiwakilisha chama hicho katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu wa 2025, baadhi ya wananchi wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu walisema wapo njia panda kufuatia jina la aliyekuwa mbunge wao Luhaga Mpina kutorudishwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM kwa ajili ya kuwania tena nafasi hiyo. Wananchi hao wakizungumza kwa nyakati tofauti katika maeneo mbalimbali ya jimbo hilo, walisema walitarajia jina la Mpina lipitishwe kutokana na mchango wake mkubwa katika maendeleo ya jimbo hilo wakati wa kipindi chake cha ubunge. Kwa mujibu wao, wanaeleza kuwa hawaoni kosa lolote lililofanya mbunge huyo kutoteuliwa, huku wakisisitiza kuwa bado wanamhitaji kutokana na mafanikio aliyoyasimamia ikiwemo kuboreshwa kwa miundombinu, huduma za afya, upatikanaji wa maji safi na mengineyo. Ikumbukwe kuwa siku hiyo wagombea waliopitishwa na kamati kuu ya CCM walipigiwa kura za maoni na wajumbe katika ngazi ya kata. Awali Julai 29 mwaka huu wa 2025, akiwa jijini Dodoma, katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla alitangaza majina ya wagombea walioteuliwa na kusisitiza kuwa mchakato huo ulikuwa wa haki, huku akiwataka wale ambao hawakupata nafasi kuwa watulivu na kuendelea kuiunga mkono CCM. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako. Kuhusiana na habari hii, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni upi mtazamo wako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.